Leo kama tunavyofahamu, tarehe 31 ni siku ya usafi. Siku ya usafi ambayo hii imeasisiwa na Baraza la Mapinduzi kwa lengo za shamra shamra za sherehe za mapinduzi ya miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tuna wajibu mkubwa viongozi wa serikali, hasa mimi mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba, kuwashukuru kwa dhati wananchi wa mkoa wa Kaskazini Pemba, watendaji mbalimbali na viongozi mbalimbali kwa dhamira ile ile ya kutoa mashirikiano na kuweza kufika hapa kwa mwaka mmoja tukiwa katika hali ya amani na uzima na afya njema na shughuli zikenda bila ya matatizo ya aina yoyote. Nachukua fursa hii kumshukuru Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kwa jitihada na mema na mazuri ambayo ameyafanya ya kuweka serikali ya umoja wa kitaifa. Hatuna budi kumshukuru na kumpongeza kwa sababu sote tupo hapa tukiwa na lengo moja la kudumisha umoja, mshikamano na kuiendeleza amani iliyopo ndani ya mkoa wetu wa Kaskazini Pemba. Tudumisheni amani ikiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Lakini pia niseme tu kwamba amani hii hii ambayo tutaidumisha ndiyo itakayotuwezesha kwenda kufanya shughuli nyingine za msingi, ikiwa ni shughuli zetu za kibinafsi za kujiletea uchumi au na mambo mengine ambayo yataweza kutusaidia sisi wenyewe na familia zetu. Kwa wale wafanyakazi tuendelee kuchapa kazi. Kwa wale wakulima tuendelee kulima, na wafanyabiashara waendelee kufanya biashara. Haya yote siku ya mwisho tutaweza kujitathmini ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu ya Wete. Mashirikiano haya tuliyoyatoa ndani ya mwaka 2021 tukayaendeleze kwa mwaka 2022. Niwaambie kwamba Mheshimiwa Rais amejipanga kuona kwamba fedha za IMF zinatumika kwa ufanisi mkubwa kuleta maendeleo endelevu ndani ya mikoa, ndani ya wilaya, ndani ya majimbo, ndani ya shehia. Na haya yote yameletwa kwa sababu tutakaosimamia ni sisi viongozi. Ni vyema sisi wenyewe tukajipanga ili kuona kwamba miradi yote hii ambayo italetwa basi inakuwa na umadhubuti, inakuwa na kiwango, inaanza kwa wakati na inamalizika kwa wakati. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika mkoa wetu wa Kaskazini Pemba tumekumbwa na kudhia baya sana la vitendo vya udhalilishaji dhidi ya wanawake na watoto. Athari kubwa, na ninaisema kwa hisia kwamba haya mambo ndani ya mkoa huu hayatakikani, ndani ya wilaya hii hayatakikani.
Usafi huu dhamira kuu ni miongoni mwa sehemu, lakini swala la usafi linaendelea kuwepo hata baada ya hizi shughuli za mapinduzi, kwa maana kwamba usafi ni jambo ambalo linatusaidia sisi katika mazingira ya kujenga zile afya njema. Usafi nadhani mtakuwa mnaelewa kwamba pasina kuwa na usafi, hasa katika kipindi ambacho kina kipindi cha mvua, maana yake ni kwamba maradhi ya maambukizi yanawezekana yakawa ni wepesi, hasa kama kipindupindu na maradhi mengine mbalimbali. Lakini hii dhamira ya usafi lakini ni sehemu ya kusherehekea mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Lakini tukija kwenye aspect hii ya usafi wa moja kwa moja, basi mimi natoa wito ama nasema tu kwamba ni jambo ambalo linahitaji kuendelezwa. Hili si jambo la mtu mmoja ama si jambo la halmashauri ama baraza la mji peke yake. Baraza la mji dhumuni moja kuu ama labda pengine kazi yao kuu ni swala la usafi. Lakini usafi peke yao halmashauri ama baraza la mji haiwezekani kwamba walitekeleza. Na ndio maana leo tukashirikiana taasisi tofauti tofauti. Hapa tulikuwa na vikosi, tulikuwa na wafanyakazi wa maeneo mbalimbali, baraza la mji, na ndio umeona kwamba usafi ulivyofanyika inapendeza. Sasa jambo hili isiwe ni leo tu, iwe ni jambo la kudumu, na tusiwaachie halmashauri peke yao au tusiachie baraza la mji peke yao. Swala hili ni jambo letu sote, na kwamba kila mmoja ana wajibu wa kuweka mazingira yaliyo safi kuelekea kwenye ustawi wetu, kwa maana ya afya zetu na mambo mengine ya maendeleo yetu.
Niseme kwamba katika maadhimisho haya ya shamra shamra miaka 58 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, nitoe wito kwa wananchi kama ambavyo wameonyesha uzalendo kwa kushiriki leo katika hospitali yetu hii ya Wete na mazingira yamekuwa safi. Wananchi waitumie fursa hii kuhakikisha katika maeneo yetu yote, hasa katika maadhimisho haya tunayaweka safi.
Kwa ajili ya kuondosha maradhi, lakini pia kwa kuungana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kuhakikisha kwamba mapinduzi haya tunaadhimisha kwa moyo mmoja. Lakini jengine niongezee kwamba sherehe hizi za kutimiza miaka 58 ya mapinduzi matukufu yamekuja na lengo moja la kusema kwamba uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu. Hili moja kwa moja tuseme kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, dhamira yake yeye ni kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa na uchumi wa buluu. Na kwa kuanzia tumeona kwamba kupitia hizi fedha za IMF kuna vikundi mbalimbali ambao watapatiwa stahiki. Kwa hiyo tuichukulie kwamba dhamira hii iliyowekwa kwamba uchumi wa buluu kwa maendeleo endelevu, wananchi sisi wenyewe tunashiriki vizuri kuhakikisha kwamba tunaungana na Mheshimiwa Rais ili lile lengo ambalo amekusudia linafanikiwa.